إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على أتقى الخلق أكرمهم وأبرهم سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وبعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo biidhnillahi ta'ala tunaendelea darsa zetu za masail alfiqhu, mambo yanahusu sheria mbalimbali za dini yetu tukufu ya Kiislamu. Walillahi alhamd, katika darsa kadhaa zilizopita tulianza kutazama mlango muhimu kati ya milango mingi inayopatikanwa ndani ya kitabu hichi cha Fiqhu al-Muyassar, nao si mwingine bali ni kuiangalia nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni haji au hija bikasri al-ha'i. Tuliangalia historia ya Al-Kaaba, historia ya haji, ibada ya hija, tukaangalia fawaid, fadhila mbalimbali ambazo zinapatikanwa kwa mtu mwenye kutekeleza ibada hii ya hija, na tukaangalia makaripio makali, waid, makaripio makali kwa mtu ambaye ana uwezo wa kutekeleza lakini asitekeleze ibada hii pasina sababu ya kisheria. Lakini pia tukatazama juu ya shurut, masharti kadhaa ambayo yanatakiwa yakamilike au vigezo muhimu vinavyopaswa kupatikanwa ili Muislamu atekeleze ibada ya haji. Leo tutaangalia nukta mbili. Nukta moja ni fupi tu, na nukta ya pili ndio ambayo tutajikita sana katika nukta hii. Nukta ya mwanzo ni hukumu al-umra wa adillatu dhalik, hukumu ya umra na ushahidi wa hukumu hii ya umra. Manake tutaka tufahamu umra ni sunna, ni wajib, halali, haram, makruhu. Kisha tuangalie sheria imeweka katika daraja gani ibada tukufu ya umra. Ni kipande kidogo kinaingia katika mlango huu wa haji, na walillahi alhamdu, ibada nyingi za umra zinafanana sana au zinaakisiana na ibada za haji. Tajibu al-umra ala almustati'i marratan wahida fil umr. Kwanza kabisa ni wajibu kutekelezwa ibada ya umra kwa mwenye kuweza mara moja katika umri wake, mwenye kuweza Muislamu. Kama ilivyokuwa haji, nao pia ni mara moja. Kuna ikhtilafu za wanazuoni juu ya jambo hili. Je, umra ni wajib au umra ni sunna? Kwa maana mwenye kutaka atekeleze na asiyotaka aweza kuacha umra. Mazungumzo katika haya au katika hilo ni mengi, lakini kauli iliyozungumzwa mno na wanazuoni kwamba hii ni katika mambo ya lazima kwa mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Liqaulihi ta'ala, wa atimmu alhajja wal umrata lillahi. Na hii ni kwa mujibu wa kauli ya Allah mtukufu katika sura ya pili, Suratul Baqara aya 196 inayosema wa atimmul hajja, timizeni ibada ya haji, tekelezeni hija, wal umrata, na ibada ya umra, lillah, vyote hivi viwili Muvitekeleze kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, na pia kwa kauli ya Mtume rehma na amani za juu yake inayosema li Aisha radhiyallahu anha, alipomwambia Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, lamma sa'alathu, pindi bi Aisha radhiyallahu anha alipomuuliza Mtume, hal ala nisa jihad, je, kuna uwajibu kwa kina mama kupigana jihadi? Faqala, Mtume akasema kumjibu, naam, ndiyo. Alaihinna jihad, kuna uwajibu kwa wanawake kupigana jihadi, la qitala bi fihi, lakini jihadi ambayo ndani yake hakuna mapambano, alhajju wal umra. Kisha Mtume akabainisha jihadi upande wa kina mama kwamba ni kutekeleza ibada ya hija na kutekeleza ibada ya umra. Hii ndiyo jihadi kwa upande wa kina mama au wanawake. Hivyo basi umra nakuta kwamba hukumu yake kwa mtazamo wanazuoni wengi ni katika mambo ya lazima au ni mambo ya wajibu. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na pia kauli ya Mtume isemayo aliposema li Abi Ruzain radhiyallahu anhu lamma sa'alahu anna abahu la yastati'u al-hajj wala al-umra wala ad-dha'n. Huyu Ruzain radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kusema baba yake huyu Ruzain ni sahaba huyu, hawezi kutekeleza ibada ya haji wala hawezi kutekeleza ibada ya umra wala hana uwezo wa kupanda kipando kumfikisha kutekeleza ibada hizo mbili za haji na umra. Qala, Mtume akasema, hijji an abika wa'tamir, kama ni hivyo basi hiji kwa ajili ya baba yako mzazi, wa'tamir, na uende umra kwa ajili ya baba yako mzazi, yani umuhijie na umfanyie umra. Laiti umra ingekuwa si wajibu, basi Mtume asingemlazimisha huyu mtoto mtoto huyu kumhijia baba, kumfanyia umra baba yake. Kwa ni miongoni mwa shahidi au adilla au barahin ambazo zinaonesha kwamba hija pia ni katika umra ni katika vitu vya lazima au vya wajibu au ibada ya wajibu. Wa arkanuha thalatha, na ibada ya umra ina nguzo tatu pekee. Al-ihram, kwanza ni kuhirimia, tutaona vile naona wanakuhirimia. Wat-tawaf, na kuzunguka al-Kaaba. Was-sa'i, na kukimbia kati ya Safa au kilima Safa na kilima Marwa. Hiyo ni ufupisho kabisa wa mazungumzo kuhusiana na ibada ya umra. Tutaona ufafanuzi wa ibada hizi zinavyotekelezwa katika milango inayofuata. Ama leo tutaangalia mas'alatu as-sadisa, mawaqitu al-hajj wal umra, mawaqiti za haji na umra. Tutaangalia mawaqiti nini. Almiqatu lughatan, mawaqit kilugha huwa al-hadd, ni ukomo. Wa shar'an huwa mawdi' al-ibada au zamaniha, fatanqasimu almawaqit ila zamaniya wa makaniya. Ama tukisema mawaqit kisheria sasa, ufafanuzi ambao tunautaka sisi ni pahala pa kuanzia ibada au nyakati za kufanya ibada. Huwa maudhi al-ibada, ni mahala pa ibada, au zamaniha, au sehemu au wakati wa ibada. Tutaona fatanqasimu almawaqit ila qismaini, zamaniya wa makaniya. Hizi mawaqit zinagawanyika kunako vigawanyo viwili, zamaniya, mawaqiti za nyakati, wa makaniya, na mawaqiti za pahala au sehemu. Tutaona ufafanuzi wa hayo, msio na shaka. Amma almawaqitu zamaniya lilhajji walumra, falumratu yajuzu adauha fi jami'i alawqati as-sana. Ama mawaqit ya muda Au ya zama kunako ibada ya haji na umra. Ibada ya umra yenyewe haina muda maalum wa utekelezaji wake. Hakuna wakati maalum kusema huu ndio wakati maalum wa kutekeleza ibada ya umra. Mtu yuwaweza kwenda kufanya umra katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, katika kipindi cha miezi ya Hija, yani Shawwal na Dhulqa'da, Dhulhijja, katika mwezi wa Rajab, mwezi Muharram, Dhulqa'da, nani Rabiul Awwal na nyingineyo, au Jamada al-Ula na kadhalika. Manake ibada ya umra haina wakati maalum, bali yenyewe hutekelezwa, yajuzu adauha fi jamii awqati sana, inajuzu kuitekeleza ibada ya umra katika muda wote, nyakati zote za mwaka utavyotaka wewe. Wa amma alhajju falahu ashhurun ma'lumat, ama ibada ya haji ina miezi yake maalum ya kutekeleza ibada hiyo. Ukitekeleza nje ya miezi hiyo, basi ibada hiyo haikubaliwi. Kama ilivyo ibada ya saumu ya Ramadhan, hauwezi ukatekeleza ibada ya saumu ya Ramadhan katika mwezi usiokuwa Ramadhani. Hivyo hivyo ibada ya kutekeleza nguzo hii ya tano ya haji au hija.
Usisahau kusubscribe, like na